Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amehutubia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa mara ya kwanza tangu taifa lake livamiwa na majeshi ya Urusi mwishoni mwa Februari mwaka huu. Bwana Zelensky ametaka hatua kali zichukuliwe dhidi ya waliohusika na kitendo cha kinyama, vitendo vya kinyama vinavyodaiwa kufanywa na majeshi ya Urusi wakati walipodhibiti mji wa Bucha. Rais huyu ameishutumu Urusi kwa kufanya uhalifu wa kivita na kutaka nchi hiyo ifukuzwe kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Bwana Zelensky ameelezea mkutano huu ziara yake ya mjini Bucha hivi karibuni, ambapo alishuhudia watu waliouawa wakiwa majumbani mwao na wengine waliokanyagwa na vifaru vya kijeshi wakiwa wamekaa ndani ya magari yao.
Що російські військові зробили в Бучі, поки втримували наше місто в окупації, але світу ще належить побачити, що вони зробили в інших окупованих містах, в інших окупованих районах нашої країни.
Sasa dunia imeshuhudia kile majeshi ya Urusi ilichofanya katika mji wa Bucha wakati ulipokuwa chini yake, lakini bado haijaona kile ambacho kimefanyika katika maeneo mengine yaliyotwaliwa na majeshi hayo, na bado hawajaondoka. Yanaweza kuwa maeneo tofauti kijiografia, lakini ukatili na uovu ni ule ule, na wahusika lazima wawajibishwe.
Географія може бути різною, але жорстокість однакова, злочини однакові. І відповідальність має бути неминучою.
Volodymyr Zelensky huyo. Na sasa dunia imeshuhudia kile majeshi ya Urusi ilichokifanya katika mji wa Bucha wakati ulipokuwa chini ya udhibiti wake, lakini bado haijaona kile ambacho kimefanyika katika maeneo mengine yaliyotwaliwa na majeshi hayo na bado hayajaondoka. Yanaweza kuwa maeneo tofauti ya kijiografia, lakini ukatili na uovu ni ule ule. Urusi imekana majeshi yake kuhusika na mauaji ya raia yaliyotokea katika mji wa Bucha, ikidai kwamba hizo ni taarifa za kupikwa.
Вы видели трупы, слышали рассказы.
Ninajua kwamba mliona maiti barabarani na kusikia shuhuda mbalimbali zilizotolewa, lakini mliona mlichoonyeshwa tu.
Но увидели только то, что вам хотели показать. Вы не можете не видеть вопиющих нестыковок в той версии событий, которые продвигают украинские и западные СМИ.
Huwezi kudharau mkanganyiko wa wazi katika taarifa hizi zinazoshadadiwa na Ukraine na vyombo vya magharibi. Kwa mfano, ukweli kwamba maiti hizo zilionekana mara tu baada ya kuondoka kwa majeshi ya Urusi, jambo linalothibitishwa na video kadhaa.
И то, что трупов в городе не было сразу после ухода российских войск, о чем свидетельствует сразу несколько видеосъемок. И то, что есть записи.
Naam, Rais Zelensky wa Ukraine amezuru mji wa Bucha ambapo picha za kushtua za miili ya raia ikiwa imeenea barabarani zimeifanya jamii ya kimataifa kuilaani Urusi. Bwana Zelensky pia amevishutumu vikosi vya Urusi kwa kufanya mauaji ya kimbari, huku Rais wa Marekani Joe Biden akimtaja Rais Vladimir Putin kuwa ni mhalifu wa kivita na kusema kiongozi huyo wa Urusi afunguliwe mashtaka. Urusi imeendelea kukana kufanya madhila yoyote, lakini picha hizi za satellite mpya kabisa zilizopigwa na kampuni ya Maxar ya Marekani kutokea angani wiki chache zilizopita na kuthibitishwa na BBC zimeonyesha maiti zilizotelekezwa barabarani wakati majeshi ya Urusi yakiwa bado yanaoshikilia mji huo. Mwandishi wetu Yogita Limaye amesafiri na Rais Zelensky kwenda Bucha. Taarifa yake inasomwa hapa na Suluma Kasim, na kupata hadhari tu huenda baadhi ya watazamaji wakaona picha hizi ni za kufadhaisha.
Hili ndio eneo ambalo wanajeshi wa Ukraini walifanikiwa kurejesha nyuma vikosi vya Urusi. Mtaa katika mji wa Bucha, nje kidogo ya jiji la Kiev, kuna vifaru vya kijeshi vilivyohudhuriwa na magari ya kivita. Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky ametembelea mji huu na kujionea ukatili uliofanyika.
Маріуполь одна з найскладніших ситуацій. Ми вважаємо, що це військові злочини, і це буде визнано світом як геноцид.
Naamini kabisa kuwa huu ni uhalifu wa kivita.
Те, що ви сьогодні
Naamini haya ni mauaji ya kimbari, kwa sababu watoto wameuawa, wanawake wamebakwa na raia wengine pia.
бачите, що відбулося, ми знаємо тисячі людей вбитих і закатованих.
Siku nzima BBC ilishuhudia dalili za makusudi za kutekeleza mauaji. Katika kijiji cha Muzin kuna kaburi lisilo la kina kirefu, watu wanne waliuawa wamezikwa, lakini maafisa wanasema huenda kukawa na makaburi zaidi. Olga Sokeno mwenye umri wa miaka 51, mume wake Igor na mtoto wao wa kiume Alexander aliyekuwa na umri wa miaka 25. Olga alikuwa mkuu wa kijiji. Waliishi katika nyumba hii. Maafisa wanaamini waliuawa na majeshi ya Urusi kwa kusaidia vikosi vya Ukraine. Katika sehemu ya chini kabisa ya jengo hili tumeona miili ya wanaume nne, ishara ya mikono yao kufungwa kwa nyuma. Baadhi yao walipigwa risasi kichwani, wengine kifuani. Yaani picha zao ni za ukatili sana.
Просто.
Vlad alikuwa akisaidia kukusanya maiti.
І, не знаю, можна це казати, може виріжете, блін.
Watu wamepigwa risasi za kichwa na vikosi vya Urusi.
Ну, Росія хай
Waliokuwa wakiendesha baiskeli, wanaopeleka viazi.
Розумієте? Вони нам не
Naweza kusema mambo mengi sana, lakini sitaki, nataka nisahau yote.
Все, спасибо.
Watu hawa bado hawajatambuliwa. Meya anasema zaidi ya watu 300 wameuawa. Mwandishi wa BBC Yogita Limaye anasema bado miili inazidi kupatikana hapa Bucha.
They're still discovering bodies here in Bucha, the horror of what unfolded coming to light now.
Yale yote yaliyotokea sasa ndiyo yanadhihirika.
But there are still areas of this country under Russian control, and no one quite knows what's going on there.
Lakini bado kuna maeneo mengine ya nchi hii ambayo bado yanadhibitiwa na Urusi na hakuna anayejua yanayotendeka huko. BBC ilimuuliza Rais Zelensky, je, bado kuna uwezekano wa mazungumzo ya amani na Urusi?
Я вважаю, що у будь-якому випадку на території України буде мир.
Ukraine inahitaji amani. Hatuwezi kuishi katika vita. Kila siku jeshi letu linapigana, lakini hatutaki mamilioni ya watu kupoteza maisha yao.
Україна не може жити в Європі 21 сторіччя.
Hivyo mazungumzo ni muhimu.
І ми прагнемо миру, і ми достойні
Suluma Kasim, BBC.
цього. І цей народ це.
Nam, tukisalia kwenye mzozo huo, wakati huo Urusi inasema imewasajili makuruta wapatao 16,000 kutoka Mashariki ya Kati kupigana sambamba na vikosi vyake nchini Ukraine. Mitandao ya kijamii nchini Syria imeenea maombi ya watu kutaka kujiunga na vikosi vya Urusi kwa malipo ya dola 7,000. Mwanajeshi wa zamani wa utawala wa Syria ambaye ameahidiwa maelfu ya dola kupigana katika vita hivyo ameiambia BBC idhaa ya Kiarabu kuwa kuharibika kwa uchumi wa nchi yake kunamaanisha kuwa mamia ya Wasiria wanajitokeza wenyewe. Zawadi Machibya ana taarifa hiyo.
Ni zaidi ya mwezi sasa tangu Urusi iivamie Ukraine. Vikosi vya Urusi vinazidi kusonga mbele, lakini Ukraine inavikabili na hivyo kupunguza kasi yake. Na inaonekana vita hivi vinaweza kuwa vya muda mrefu. Na kwa hilo, Moscow inahitaji walio tayari kujitosa kuingia katika hatari ya vita. Tumezungumza na mwanajeshi wa zamani anayetaka kupigana kwa niaba ya vikosi vya Urusi nchini Ukraine katika vita asiyoiamini.
Urusi inafanya mauaji Ukraine, lakini ndani ya Syria inachukua watu wasiokuwa na namna ya kuishi na kuwapa pesa kwenda kupigana sambamba na vikosi vyake.
Russia is carrying out massacres, but in Syria it's taking and giving them money to go and fight alongside.
Ameiambia BBC kuwa makuruta wanaoiunga mkono Urusi wanaandikisha wanajeshi na raia. Wakifanikiwa, wanakwenda kwanza katika kambi ya Urusi ya jeshi la anga iliyoko mji wa Latakia nchini Syria. Kutoka hapo wanakwenda Urusi. Moscow ilishatangaza kwamba wapiganaji 16,000 kutoka Mashariki ya Kati walijitolea kujiunga na vikosi vyake.
There are two contract offers.
Kuna mikataba ya aina mbili inayotolewa. Mmoja ni kupigana mstari wa mbele kwa dola za Kimarekani 7,000 na mwingine wa kutoa ulinzi mstari wa nyuma kwa dola 3,500 za Kimarekani.
One to fight the front line
Wanasema kwamba dola 50,000 inapelekewa familia yangu ikiwa nitakufa vitani.
Kwenye mitandao ya kijamii tumeangalia kurasa mbalimbali zinazohamasisha kile kinachoelezwa kama ushirikiano na marafiki wa Urusi. Mmoja unasema, jamani, tarehe ya kuondoka kwenda Ukraine imethibitishwa. Wengi hapa wanaonyesha nia zao za kutaka kwenda Ukraine kwa sababu ya hali mbaya ya kiuchumi katika Syria iliyosambaratishwa na vita, hata kama inamaanisha kwenda kupigana na wasirudi tena wakiwa hai nyumbani.
So it could be pretty much they're getting thousands of personnel putting them in the front line so they die Russian forces they help in logistics.
Huenda ikawa wanapata maelfu ya watu wa kuwaweka mstari wa mbele wauawe badala ya vikosi vya Urusi au kusaidia vifaa.
There's a lot of that make this journey.
Kuna vitu vingi vinavyofanya safari hii kuwa ngumu. Wanajeshi wa Syria hawazungumzi lugha nyingine, hawajapewa mafunzo kuishi na kupigana katika hali ya hewa ya baridi kupita kiasi kati ya Urusi na Ukraine kwa sasa.
Syrian soldiers do not speak languages. They're not trained to live and fight in very cold weather between Russia and Ukraine now in the front.
Hakujawa na ripoti za kuthibitisha ikiwa wapiganaji wa Syria tayari wamefika Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti kuwa wanajeshi wake zaidi ya 1,000 wamekufa tangu vita vianze, lakini taarifa za kijasusi za Marekani zinasema idadi sahihi ya vifo inaweza kuwa maelfu kadhaa.
It's likely 90% of them are dying.
Inaelekea 90% wanakwenda kufa.
I don't know if I'll be back alive, but I'm going to earn money to feed my
Sijui ikiwa nitarudi hai au hapana, lakini nakwenda kupata pesa za kuwalisha wanangu.
Zawadi Machibya, BBC.